Asante sana. Kesho tuna mchezo na Polisi Tanzania. Kitu cha kwanza ni mchezo wenyewe unakuja after ya kukamilisha wala kukua officially champion. Lakini tunaheshimu sana opponent wa kwetu Polisi Tanzania. Ni timu nzuri na wachezaji wazoefu, ina wakocha wazoefu, na ni timu imetupatia hata changamoto kwenye mechi ya awali. Tumechezea kule Arusha, na tumeona matokeo yao kwenye hizi mechi za nyuma yalikuwa matokeo mazuri. Sasa ni mechi yenyewe tunaingia kwa concentration kubwa, tuhakikishe kama tunamaliza vizuri ligi na pia tuhakikishe kama tunaonesha performance nzuri na pia kuaga kucheza mechi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa mbele ya kucheza mechi mbili za zenye zitakuwa zinabaki kwenye ligi kwenye viwanja vya away. Sasa kwa hiyo tunataka kesho tumalize vizuri, tu celebrate na mashabiki wa kwetu vizuri na tuagane mbele ya kwenda kukamilisha hizo mechi za kusalia za ligi. Asante sana.
Asante mwalimu, asante kwa maelezo mazuri. Na sasa tuna
Nikizani pressure haiwezi ikaadhiri wachezaji. Pressure inatuma mtu anajituma. Nikizani haiwezi kuwa pressure kubwa kuliko pressure yenye ilikuwa mbele. Lakini pia wachezaji wanapaswa kutembea na pressure. Wakijiachilia njoo itaadhiri performance ya kwao. Lakini kitu kikubwa chenye sisi tunaamini kama kinaweza kaadhiri performance ya kwao ni kutoku concentrate ya kutosha, kutoku ile mechi ya kesho kutokuipatia tamani yayo ya kweli. Hicho ndio kitu kinaweza kikaadhiri performance ya mtu. Na pia unaona timu imeshatoka champion, kila mtu anakuwa kama iko kwenye sherehe sherehe, lakini mechi ya kesho ni mechi ngumu na tunajua kama ni mechi ngumu, na hicho ndio kitu tunasisitizia wachezaji kama timu yenye tumo ndani ni timu kubwa yenye inataka performance ikuwe kubwa kila siku. Sasa hicho kitu kesho tunataka sherehe zimeshaisha tuzitie nyuma yetu. Kesho tutie performance nzuri, na pia ni njia nzuri ya kujiandaa kwenye mechi za zenye zinabaki kwenye ligi na pia kwenye ile finali ya tarehe 2 ya FA.
Asante mwalimu, swali la pili.
Jana tumepokea barua ya inatoka CAF, ina mabadiliko ya mechi za kwanza za kombe za Afrika, Champions League wala CAF Confederation. Mechi zilikuwa zinatakiwa kuanza tarehe 11, 12 mwezi wa 8, lakini hizo mechi za mzunguko wa kwanza zitaanza kati ya tarehe 9 na tarehe 11 Septemba mwezi wa 9. Ni kusema kama wamesogeza nyuma mwezi mzima, sababu wanazijua hapo, lakini tarehe za kukamilisha ITC za wachezaji ni kutokea tarehe 1 mpaka tarehe 15 mwezi wa 8. Wachezaji wenye watakuwa na vibali ndio wenyewe watatumika kwenye mechi za mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili, pia mzunguko wa tatu kwenye wenye watakuwa CAF Confederation. Sasa nikizani tungali na wakati, na pia hiyo tumelizingatia. Kuna mistakes zimetokea mwaka jana, tumelearn from hizo mistakes na tunaamini kama tutakamilisha kila kitu mbele ya wakati.
Asante.
Asante. Awali yote tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesafiri salama kutoka Lindi mara baada ya mechi yetu ya mwisho na Namungo. Tumefika Dar es Salaam na tunaendelea kufanya mazoezi yetu madogo madogo katika kiwanja chetu cha chuo cha polisi pale Kurasini, maandalizi kwa ajili ya mechi na Yanga hapo kesho. Kwa namna timu yetu tulivyoandaa katika kiwanja cha mazoezi, tumeandaa vizuri kiukweli, tumeandaa vizuri kwa sababu timu bado ina malengo. Malengo ya timu ya polisi kwa msimu huu mwaka 21-22 ni kumaliza katika nafasi 4 za juu, na naamini hicho kitu kipo na bado tupo ndani ya malengo, tunaendelea kupambana. Japo tunaamini tunayocheza na timu kubwa, timu nzuri, timu imara, timu yenye walimu wazuri, yenye kikosi kizuri na kikosi kipana.
Lakini kwa namna walivyo tutawaheshimu kwa ubora wao, tutawaheshimu kwa namna walivyo, lakini sisi kama polisi, kwa sababu tuna malengo yetu na tuna nia yetu, tunazihitaji pointi za kesho ili tuweze kuingia kwenye nafasi ya 4 na kupambania nafasi hiyo, na mwisho wa ligi tumalize katika nafasi ya 4. Ndio malengo yetu katika msimu huu.
Asante.
Kitu pekee ambacho tunamshukuru sana Mungu na kuwapa hongera sana vijana wetu, kitendo pekee kikubwa kinachofanyika katika kiwanja cha mazoezi ni namna ya kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kama timu inaweza kutengeneza nafasi kwenye mchezo na pia inaweza kuzitumia, maana sio kwenye mchezo wa mpira, sio kila nafasi ambayo unaitengeneza lazima uitumie. Ingekuwa kila nafasi ambayo unaitengeneza lazima uitumie, tungekuwa tutafungana labda goli hata 20, 30. Lakini kitendo tu cha kutengeneza nafasi, katika nafasi hizo hizo chache ambazo tunazitengeneza, lakini pia unaweza kupata magoli, ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwapa sana hongera vijana wetu kwa namna ambavyo wanavyofanya na nafasi wanazozitengeneza na hizo hizo chache kuzitumia pia.
Ya kuwafunga Yanga tunaweza, na si tuna morali hiyo kwa sababu tupo level moja, lakini wao mabingwa tu, lakini tupo level moja. Kwa kuwafunga Yanga inawezekana tukipambana, ya tukishika alituelekeza mwalimu, basi kila kitu kitakuwa chepesi kwa uwezo wa Mungu.
Tayari kizungumza.